Forever, for the union makes us strong.
Ama kweli bado kuna mapambano kwenye jumba la chama cha walimu KNUT. Siku chache tu baada ya Hesbon Otieno kutangazwa kama kaimu katibu mkuu wa KNUT, Wilson Sossion amerejea tena uongozini.
It's not like walking in a marketplace and then you just remove an elected leader of representatives of particularly workers. There is a constitution and there are laws that apply.
Sossion alifika mahakamani kupinga uamuzi wa kamati ya chama cha walimu KNUT iliyoamua kwenye kikao kumwondoa, akisema alikuwa amelegeza kamba kuwatetea walimu. Hii leo Sossion, baada ya kutangazwa na mahakama kama katibu mkuu kwa mara nyingine, alirejea kwenye ngazi za makao makuu yao katika barabara Mfangano hapa jijini Nairobi kutoa msimamo wake.
I am not an enemy of anyone as Wilson Sossion. And I hold no grudge at all against any of my colleagues, the leadership. I'm sure I have no problem with the leadership.
Hata hivyo, afisi za KNUT hapa jijini Nairobi bado zilikuwa zimefungwa, Sossion akiahidi zitafunguliwa kuanzia kesho. Sossion ambaye alionekana mnyenyekevu akizungumza na wanahabari amesema kuna viongozi wakuu serikalini ambao hawataki msimamo wake mkali ndani ya KNUT kuendelea. Akizungumza kwa njia ya simu, naibu wake Hesbon Otieno amesema Sossion bado yupo kikaangoni na hana budi ila kusalimu wito wa wanachama wa KNUT.
Mkondo bado ni mrefu, mkondo ni mrefu. Hajarejeshwa, amepewa ile inaitwa temporary stay 48 hours nafikiria. Kwa hivyo bado kuna safari.
Kwa upande wake, Sossion ameirai tume ya kuajiri walimu TSC kuwalipa wanachama wake pesa zao haraka iwezekanavyo. Kesi baina ya Sossion na wanachama wenzake itasikizwa hapo kesho Jumanne kwenye mahakama ya leba ya Milimani. Kwa mara nyingine Sossion amerejea, lakini masaibu yanayozingira uongozi wa chama cha walimu KNUT yanaonekana kukithiri. Dennis Matara, K24, saa 1.